Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniamsha salama, kuniachia pumzi na kufika hapa kuzungumza na kituo chenu hichi cha nini?
Battle TV pamoja na M15.
Battle TV pamoja na M15 TV.
Naam.
Nashukuru. Tukirudi kuzungumzia mchezo wa jana wa mazoezi,
Rebecca.
Simba Sports Club ambayo iko kambini kule nchini Ismailia Masri.
Naam.
Simba yuko kwenye mazoezi,
Naam, pre-season.
kwa Kiingereza mnaita pre-season. Mwalimu sababu yake ya kuomba akapate mahali pa utulivu, kwa sababu ana kikosi kipya na yeye mwenyewe mpya.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ameomba uongozi nitoke kidogo nje ya nyinyi nikakae nao hawa vijana kiasi ya wiki mbili tatu, ili niangalie ufanisi wangu wa kazi. Je, wanapokea mawazo yangu? Na kwa jana alivyoanza, ameanza vizuri kwa yeye mwenyewe pamoja na wanafunzi wake ambao wanawafundisha,
Ndio. Yeah.
ameanza vizuri.
Vizuri.
Mchezo wa mpira bahati sio mbaya, sio wa kusema kwamba unamfundisha, isipokuwa mchezo wa mpira kwa mtu ambayo tayari kama wale walivyo wachezaji wale wengi wa kutoka sehemu mbalimbali duniani na Afrika, ni watu wa kuwaelekeza kile ambacho wewe unakitaka kwa wakati huu, kwa sababu mpira unabadilika kila wakati kwa shughuli mbalimbali za mifumo, na ndio maana mwalimu akapangua akaweka dakika 120 kupangua dakika 40 40 kila kipindi, ili kutaka kuona wale wachezaji wanapokea pumzi zile ambazo yeye anazitaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mwanzo wao walioanza naona wanakwenda vizuri, ijapokuwa bado
Bado nini mzee wangu?
na unapoanza season ukipata wiki zako mbili, mbili na nusu, lazima uanze na timu ambazo ziko quality ya chini.
Sawa sawa.
Ukianza, tunaona hata timu za wenzetu huko Manchester, Liverpool, nani wanatoka kwenda kucheza na timu zile ambazo underdog, ambazo ziko chini.
Sawa sawa.
Sawa sawa na ile Wolfsburg ametoka kule Ujerumani, ligi ya Ujerumani tofauti na ligi zetu Afrika ujue.
Kabisa.
Ametoka kule Ujerumani kuja kucheza na timu za Afrika ambazo sisi ni dhaifu, lazima ukubali.
Dhaifu. Na kwa manake nachomeka mada kwamba Yanga ni dhaifu kwa Augsburg, si ndio?
Yaani sio Yanga tu, hata wale Mamelodi Sundowns sijui nani wote wako kiwango cha chini kuliko timu za Ujerumani.
Kisugu alikataa hapa jana, akatoa mapanga kabisa kwamba nazungumza na wewe nikirejelea mfano hai wa Kisugu hapa jana.
Kwamba mimi sasa sizungumzi na Kisugu.
Alikuwa anasema Yanga ni kubwa kuliko Augsburg. Lakini kwa maneno yako mzee wangu nayasikia hapa kwamba unaniambia Augsburg kutoka barani Ulaya kuja bara la Afrika kupata mechi ambazo zina wastani wa chini ili aweze kutengeneza momentum ya kwenda hali ya juu, si ndio? Ndivyo ilivyo.
Unajua pengine labda hukumuelewa.
Labda sikumuelewa
Kwa sababu wakati mwingine ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi.
Rebecca.
Unaweza ukaiona pua kubwa lakini kamasi hakuna.
Pua kubwa ni ipi hiyo sasa hapo?
Unanielewa? Kisugu hakuzungumzia ukubwa wa mpira,
Alizungumzia ukubwa?
amezungumzia ukubwa wa renki
Okay, viwango.
Afrika. Sisi Afrika, yani alichochukulia Kisugu kwamba Afrika Yanga ni wa 13
Naam. Ndio.
kulingana na viwango vyetu Afrika, lakini yule inawezekana kwenye viwango vyao kule Ulaya wa 200.
Na viwango vyetu. Baba wa 200.
Kwa hiyo ndio hicho alichokizungumza Kisugu, ndio alipoiweka kwamba Yanga ni kubwa, lakini sio kuingia uwanjani kwenye ngozi pale usiseme kwamba ni kubwa.
Kwa Kisugu. Kisugu akaona Yanga hapa kubwa hapa. Lakini kwa wewe ukubwa unaozungumza wa Augsburg ni kwamba yeye ni kiwango kikubwa uwanjani.
Yes, kwenye viwango vya renki.
Kisugu aenda kwenye viwango vya rank. Sasa ngoja nichukue madini kutoka kwako sasa. Kwa hiyo Augsburg kutoka Ulaya kaja kucheza timu za Afrika, si ndio?
Hey, yes,
Mechi rafiki, rahisi. Na Simba ametoka Tanzania amekwenda Misri kutafuta timu daraja la pili ya kuanzia ili upate kila kitu, si ndio?
ndio upate kila kitu ambacho unakihitaji.
Tuendelee. Tuendelee.
Kwa hiyo ndio maana mwalimu akatafuta ama anatafuta timu zile ambazo ziko daraja la chini, ili anapanda kidogo kidogo mpaka pale atakapokuja kupata timu ambayo iko quality na yeye anaangalia sasa, je, yale niliyokuwa nikiyatoa kule yamekuja sawa sawa?
Ndio. Ndio.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Naam.
Na nataka tuzungumze Ahoua huyu ndo anatamkwa kwamba ndo mrithi wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha kwanza, ama ndio mrithi wa kucheza kwenye nafasi ya Saido Ntibazonkiza, aidha acheze namba 10 ama atokee pembeni. Anapiga goli mbili ndani ya muda kama dakika 2 tu dakika 3 kashapiga goli mbili chap kwa haraka. Nataka uzungumze namna ambavyo matumaini sasa mnaanza kumwekea kijana kwamba mnategemea nini kutoka kwake Ahoua.
Unajua katika mpira kuna kitu kimoja, nyinyi mnachanganya vitu.
Tunachanganya vitu eh?
Kwa mfano mimi Mtitu ni Mtitu, hawezi kuwa Mtitu mwingine anayefanana na mimi.
Yeah, Rebecca. Kabisa kabisa.
Nayoyafanya mimi tofauti na huyo Mtitu atakayekuwepo.
Kabisa kabisa.
Ushanielewa? Sasa Chama ni Chama. Yeye alivyokuwepo pale alikuwa akiyafanya yake, hawezi akafanana na mwingine atakayekuja, lakini inawezekana mwingine akawa amezidi tofauti na Chama.
Sawa sawa.
Si umenielewa?
Nakupata uzuri mzee wangu.
Inawezekana yule anayekuja atakuwa zaidi ya Chama.
Ahoua huyu sasa.
Sasa huwezi kusema kwamba eti kachukua nafasi yake au atakuwa zaidi ya Saido. Huwezi kusema kwamba atachukua nafasi yake. Si umenielewa? Inawezekana wale wakawa wako zaidi kuliko yule aliyeondoka.
Nakupata uzuri. Bwana Chama huyo, si ndio?
Si umenielewa?
Nakupata unene kabisa.
Kwa hiyo hivi vitu msivichukue poa kusema kwamba hapa bwana nafasi ya Chama haipo. Watu hawakusajili kwa ajili ya kuziba nafasi ya Chama, wamesajili timu kwa ajili ya kutaka wote wacheze na waje na viwango ambavyo vinaridhisha.
Ndio.
Si umeelewa?
Nakupata babangu.
Kwa hiyo msichukue mkatutengenezea maneno ya kusema kwamba wana Simba wanasema nafasi ya Chama sasa ishazibwa. Chama alivyokuwepo alifanya kazi kwa wakati wake, na huwa atafanya kazi kwa wakati wake, Apeje sijui atafanya kazi na vile vile kwa namna ya yeye anavyofanya, na inawezekana pengine akaifanya kwa ufanisi kabisa.
Kaondoka. Nafasi yake. Okay.
Si umeelewa?
Nakupata mzee wangu vizuri. Na
Kwa hiyo hivyo vitu viwekeni hivyo.
kwa mwanzo huu wa goli mbili mechi ya kwanza kirafiki kwa kijana huyu.
Mwanzo wake mzuri ameanza nao, si umeelewa?
Nakupata.
Mwanzo mzuri walioanza nao kwa wale wachezaji bado nao watakuwa wamejipa exposure ya kuona kwamba mimi kumbe hapa sasa nitaweza. Si umeelewa?
Uzuri huyu.
Ile hofu inaweza ikamuondoka kwamba mimi nikiingia nagonga nyavu, nikiingia nagonga nyavu. Ndio hiyo. Na katika mpira mtu mshambuliaji natakiwa uwe hivyo, kwa sababu mshambuliaji sio lazima striker namba 9. Mshambuliaji kuanzia wa pembeni mpaka namba 8, wale wote washambuliaji. Ndio maana wanaitwa viungo washambuliaji.
Rebecca. Kwa nafasi unaweka.
Sio ile ya zamani ya Maulidi Dilunga namba 7 na kauko huko namba 7.
Siku hizi unaingia unaweka ndani.
Sasa hivi mpira umebadilika. Mtu wa pembeni anaambiwa kiungo mshambuliaji. Mtu wa katikati namba 8 anaambiwa kiungo mshambuliaji. Namba 6 kiungo mshambuliaji, mkabaji na mshambuliaji.
Rebecca.
Tofauti tu inaweza kuja kwa defense.
Okay, wao wanakuwa walinzi tu.
Wao wanakuwa walinzi tu.
Tofauti na mpira ule wa zamani.
Ikitokea kufunga yeye imekuwa ahlan wa sahlan.
Yes. Ahlan wa sahlan. Bana, kwa hiyo tayari tumemsikia mzee wetu hapa ametupa tathmini ya kile alichokiona jana kwa nafasi yake. Amezungumza namna ambavyo anaiona klabu yake ya Simba, lakini mchezo wa kwanza pia ametoa tathmini ya kwamba ni mchezo ambao unaipa picha ya kocha wapi anapokwenda. Dakika 120 zimepigwa hapo jana, kaniambia dakika 40 40 vipande vitatu. Huyu ni mzee wangu anamalizia hapo, lakini ili niende kwenye hoja nyingine, mzee naomba niruhusu niende kwenye hoja nyingine kwa mtu mwingine.
Unavyotaka.
Yanga na Solo. Kina Morogoro, wewe hujai kwenda Tambagala rangi tatu kwa Yanga. Mi Yanga.
Sikiliza.
Wewe kitete mkuja kutu.
Tayari.
Una nani? Akupeleka nani?
Bwana, hii ni siku nyingine tena tumekutana maeneo haya ya station hapa, kituo cha mabasi yanayotoka nje ya mji na kuingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini sauti kidogo.
Bana pakijioni kwa sasa maneno yake ndio hayo.
Sawa.
Usimtoe kwenye reli sasa.
Haya, tayari. 1 2 3, twende sisi. Bwana mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana maeneo haya ya kijiwe cha station hapa ambako ni kituo kikuu cha mabasi ambayo yanatoka nje ya Dar es Salaam na kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa watu ambao wanakuja kupambania maisha na kupambania mkate, tunajua hapa ni maarufu sana. Lakini eneo hili la station kuna kijiwe ama kuna mkutano maarufu na mashuhuri zaidi ambapo hapa kuna wadau ambao wanakwenda kuzungumza mchezo wa soka kwa marefu yake na mapana yake kwa mawanda yote. Na mimi ndiye naenda kuanza na mzee wangu hapa ambaye atatupa jina lake nani, Atatuambia pia kile ambacho amekisikia ambacho kimetokea kwa upande wa klabu ya Simba hapo jana, mchezo wa kwanza wa kirafiki wa